Na ninaomba tu kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kabla vitabu za watakaobarikiwa zifungwe, jina yako iwe ndani. Kabla ya wale wanaandikwa kwa title deed, kabla hiyo nafasi ifungwe, na wewe uandikwe ndani. Kabla haijahesabiwa zile ndoa zimefaulu maishani, watakapokuwa wakihesabu, wahesabu hata yako kwa jina la Yesu. Ninakuombea kwa mlima huu, nakuombea baraka za Mungu, nakuombea neema ya Mungu. Ninakuombea ujue, maana ninajua umetoka katika hali ngumu sana. Najua umetoka kwa background ambaye ni inahitaji sana a lot. Ndio maana umetoka kwenu, umeenda kutafuta kazi, angalau ubadilishe hali ya hiyo maisha. Jehova asiruhusu urudi kwenu the way ulitoka. Na kuombea hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asiruhusu kabisa urudi kwenu vile ulivyotoka. Mungu, hata kama wewe umekosea aje, hata kama wewe hukustahili, mimi nakuombea Mungu akusaidie usirudi kwenu the way ulitoka, mtu wa Mungu. May God change the language. May God change everything in your life. Mimi nakuombea hiyo sana. Maadui ni wengi ndio, wanaokudharau ni wengi ndio, waliosema hautafaulu ni wengi ndio, lakini ninakuombea tu kwa hii maombi, hata kama sitakuombea mambo mengi, usirudi kwenu the way ulitoka. Angaa urudi na gari, angaa urudi na nyumba, angaa urudi na kashamba, hata urudi tu na ndoa na watoto wako. Mungu akusaidie hiyo sana, maana singependa kukuona umeteseka ukiwa mtoto na bado unateseka ukiwa mtu mzima. Ndio maana every day niko hapa kwa maombi nikikuombea. Ndio maana every time nikipata nafasi nitakuongelesha kwa simu, nikwambie you will make it. Na hata kwa hii video nakwambia tu leo, my brother and sister, hebu panguza hiyo machozi. Hebu panguza hiyo machozi unalia, you will make it. Why am I confident ya kwamba you will make it? Number one, ni kwa sababu nimeona Mungu maishani in a personal capacity. Nimeona Mungu akinibadilishia maisha. Nimeona Mungu akinitetea hata wakati mwingine sikustahili. Nimeona Mungu akifanya mambo mengi sana. Kwa hivyo nikiwa hapa kama mtumishi wa Mungu, nina uwezo wa kukuambia wait upon God. Don't solve these things in a physical way. Tayari umeingia too deep into God. God will not treat you just like a mere person. Hata community, hata dunia haitakutreat kama a mere person because already umeonja Mungu. Sasa wewe ukisema leo utaacha Mungu urudi kwa dunia ama sijui fanye nini, you will not still make it there, kwa sababu dunia iko na watu wake na watu ambao wanamuelewa, wanaielewana nao. Wewe uliitwa kama mwana wa Mungu, wewe ulichaguliwa kama mtoto wa Mungu. Nisikuone umeacha Mungu. Mtu wa Mungu, hao watoto Mungu atawalisha. Hiyo kazi Mungu atakupea. Hiyo madeni zote, iko siku utakuwa una watch hizi video zangu, deni zikiwa zimeisha. I just want you to believe God. Number one prayer ile nakuombea leo kwa hii prayer ni the prayer ya kuongeza neema ya Mungu ndani ya maisha yako. May the grace of God be multiplied. The unmerited favor, grace ni unmerited favor. May it multiply in your life in the name of Jesus. May you get excellence. May you excel in everything. Ili hii aibu isikupate kwa jina la Yesu. I pray that you get that grace. Hata those things that you are not entitled to, those things that your family never received, those things yenye watu wenu hawajaipata, may you get them. May you be that one, that savior, that one person mwenye atalete hope, alete baraka na alete understanding kwa hiyo family in the name of Jesus. Ombi la pili na kuombea, naombea maisha yako wewe mwenyewe. May you get comfort. Usirudi kuingia kwa hiyo pillow usiku kulala ukitoa machozi, ukimwaga machozi ya huzuni. Watoto wangu watakula nini? Hii school fees nitaitoa wapi? Haya madeni yatakuwa wapi? I pray that you get hope in the Lord. May God renew your hope. Na anapo renew your hope, may he bring providence, divine providence, providence ya kutoka kwake mwenyewe, pahali ambaye hakuna mtu mwingine anaweza icorrupt. May it happen. Hii dunia kuna mabilioni na mabilioni ya watu, you are one of them. May you make a change in Jesus' mighty name. Na kuombea ombi la tatu ambayo ndio la mwisho kwa hii video, na kuombea hii one day, one day hivi, one day ukapate kusmile again, ukapate kusmile, ukapate kufurahi katika maisha yako.
Najua you don't remember the time uli smile ya mwisho. Najua you don't remember the last time you just stayed without kufikiria madeni ya wenyewe na mambo kama hayo. But may God bring that peace and that comfort. He is the Prince of Peace. May it happen to you in Jesus' name. Ukapate hiyo kibali, ukapate hiyo neema, ukapate hiyo kusamehewa dhambi na ukapate hata hiyo amani kwa jina la Yesu Kristo. Nina cancel hiyo machozi, nina cancel hiyo disappointment, nina cancel hiyo kilio kwa jina safi la Yesu. Mungu asikubali hii dunia ikukubali, asikubali Jehova asikubali hii mchanga ikukubali kabla ya siku yako. Usizikwe kabla ya siku yako. Na laani kaburi kabla ya siku yako. Premature death na iondoa. Hautazika watoto wako mapema. May all those bad luck na kuondolea bad luck na kuondolea hizo vitu mbaya mbaya zinakuzuia maishani na kuondolea kwa jina la Yesu. And I pray that God brings grace in your life and you see God. Sijui mbona Mungu amenipea hii mzigo ndani ya moyo wangu, but I'm praying today. If you feel like you need to be prayed for, ama unataka counseling, ama you need someone to talk to, hebu ingia hapa kwa inbox yangu, let's speak. But finally, you will win, you will succeed, you will have a new song. Daudi anasema, nilikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mkate. Let it be our portion today in the name of Jesus. Let us accept that. Ulio nyumbani uko mgonjwa na kuombea uponyaji. Ulio kitandani right now hospitalini, uponyaji. We ambaye umepokea masimu ambaye zimekuletea stress, mambo ya madeni na nini, kwa hii simu, kwa hii video na kuombea hope and grace and mercies and providence in your life. May you win, may you succeed. Let's win this together, my friend. Hii wiki tumeanza baraka, hii wiki tumeanza reclaiming. Sawa? Leo tu ndio hatujakuwa live Monday, lakini from tomorrow tuna resume our services and I know God is gonna do it for you. Amen. Peace be with you.